Gani? Ya mwisho. Ya mwisho, na mnisikize vijana. Ya mwisho. Mimi nilikuwa makanga wa matatu. Na nilikuwa naokota makaa. Mnasikia? Nilikuwa makanga wa matatu. Lakini nikajipanga panga namna hii mpaka niko hapa. Mimi nataka niwaambie vijana, ukiona mtu anakununua na shilingi 500, ati uende upigie mwenzae kelele, ujiulize maswali mara ngapi? Ulize yeye kwanza, bibi yake ako hapo, mtoto yake ako hapo, yeye mwenyewe ako na kiti, alafu anakudanganya ati wewe enda pigie mwingine kelele. Mimi nataka niwaulize swali. Kawanjiku akikuja na barabara, Ichung'wah akuja na hospitali, mimi nikuja na empowerment, mwingine akuje, si nyinyi wenyewe ndio mtapima? So mtu anawapatia pesa ya kugonganisha vijana wetu, mchukue pesa lakini muache kupiga makofi ya ukora. Tunakubaliana? Unajua mimi nilikuwa naona juzi wamepangia huyo Ichung'wah. Hii shida yote Ichung'wah anabeba si yake, ni ya William Ruto. Tusidanganyane. Kwa sababu yeye anasimama imara na yeye anasema ukweli. Hata kuna barabara mingi hapa Ichung'wah ndiye ameweka hapa, hata nyinyi hamna habari, kwa sababu yeye anasimama kidete. Kitu ya muhimu tufanyie watu wetu kazi. Tuombeane Mungu, familia yote ipate chakula kwa nyumba, watoto wetu waende shule, kila mtu akae vizuri. Lakini maneno ya kununuliwa na shilingi, sasa wewe ukinunuliwa unipigie kelele, mtu mkarabati tu kama mimi, mtu jua kali nilikuwa tu manamba, unafikiri mimi nasikia kelele? Si wewe utarudi tu kwako na hiyo makelele yako na changaa umenunuliwa. Na ndio unaona mimi naamini wa mama, unajua mama ni watu wazuri sana. Hata siku ya kampeni mimi napeanga wamama pesa mingi kwa sababu mimi najua yao inafika nyumbani. Eh? Unajua yetu sisi wanaume tukipewa 1000 lazima tupitie kwa kasa na tabu. Yaani kitambo tufike nyumbani tuko na 200. Lakini wamama ukipatia utapata nyama, utapata sukari, utapata kila kitu iko nyumbani. Ya mwisho, naibu rais, sisi ni watu wenu wa mkono. Sisi ni watu wenu wa mkono na tunawaomba tu nyinyi mpange tu uchumi huko juu na mpange hii maneno mengine huko juu. Hii ingine hapa chini mtutumange tu tufanye hii, tufanye hata tukipiga kelele si hatuna shida. Yeah? Hatuna kelele, si ama namna gani? Si kelele ni part of maendeleo. Ama ni aje? Wangapi wanasema wako imara? Hebu acha naulize swali. Wangapi walipigia serikali kura? Si ni nyinyi wote? Alafu mtu akuda, nyinyi mnajua kweli kufanya siasa mpaka uinue Biblia useme hai. Hey, nyinyi mtu asiwadanganye. Tuchunge serikali. Tuchunge Ichung'wah. Tuchunge Kawanjiku. Tuchunge wa Muratha. Tushikane, tupendane. Boda boda watapata haki yao, wamama watapata haki yao. Kila mtu atakuwa na haki yake na tutaenda mbele wote kama taifa. Tunakubaliana? Mimi nauliza nyinyi, si mmesikia wanasema mimi sikwenda shule? Unafikiri hao watu walisema uongo? Mumai sikia mahali nilisema nilienda shule? Lakini ukikuja huko kwangu ninapanga maneno, my friend. Kwa sababu ya ukarabati, unaelewa? Kwani nyinyi wote mlisoma? Si ni akina Ichung'wah tu ndio walisoma, walipata bahati wakasoma soma vizuri vizuri tu hivi. Lakini sisi wengine wote si ni oye oye. Ama ni aje watu ya oye oye ibu ainue mkono. Ah, basi unaona tuko wengi. So unaona nikisimama rais ndaangusha hawa. Kwa sababu watu ya oye oye ni wengi. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Unajua sikia. Huyu kwanza niliokoa, alikuja huko kwetu ametolewa nguo yote. Na wakora wengine. Mtu alikuwa anauza tu mara siku hizi ananipatia amri, fanya hii, fanya hivi. Unajua Ichung'wah huyu naibu wa rais alikuwa anasoma Moi University. Na siwezi toa pesa mbele yake. Mimi nasindikisha rais na yake. So usinitishe pesa, na pesa yangu sio kidogo kama akina Kororia. Unajua Kororia aliniambia, wacha nistake Kororia kwanza. Kororia aliniambia vile alikaa chini, ati sasa si nimeongea. Hata naomba Mungu mvua inyeshe hata nyinyi msiongee. Kororia ulisema hivyo, Kororia ameenda wapi? Na hiyo pesa yako kidogo hiyo ulete sahi. So asante sana.
Haya, tupigie Sudi makofi. Si ni wewe ulikuwa. Sasa si tuko na majority leader.